Ukiongelea miongoni mwa madansa maarufu hapa nchini Tanzania, huwezi ukaacha kumtaja Angel Nyigu ambaye aliwahi kuwa dansa maarufu kwa Zuchu, lakini baadaye aliweza kutoka kwa Zuchu na sasa hivi ni dansa huru, yani hayuko sehemu yoyote official, na ni dansa ambaye anafanya vizuri kweli kweli hapa Tanzania, lakini pia kimataifa zaidi. Lakini Angel Nyigu amekuwa ni mtu ambaye anapenda kujifunza kila mara kutoka kwa wenzake, kutoka sehemu mbalimbali, kusafiri kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine. Lengo na dhumuni hasa ni kuweza kuhakikisha kwamba anajifunza na anazidi kuwa mzuri zaidi kwenye masuala ya dancing na vitu kama hivyo. Sasa leo hii Angel Nyigu katika ukurasa wa Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao umeibua hisia nyingi kwa watu kutokana na kile ambacho amekiandika Angel Nyigu. Ameandika, itoshe kusema Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo wameshatutangulia sana kwenye kuheshimu kazi ya sanaa. Kwenye upande wa dansi niko Uganda kwenye kempu, sijaona hata Mtanzania mmoja aliyejitolea kuja na kujifunza kutoka kwa walimu mbalimbali ambao wamejitolea kuja kutufundisha. So sad, na bado tunataka kupewa heshima and yet hatutaki kujifunza na kushare. So sad. Nimemwona mtangazaji tu hapa. Anyway, I have last class today and I will be teaching Singeli, kwamba leo ndio mwisho wa darasa ambalo ameenda kujifunza na atakuwa akifundisha dancing ya Singeli. Angel Nyigu ndio hiki ambacho ameweza kushare mara baada ya kufika kule na kujikuta yeye peke yake ndio Mtanzania ambaye ameenda kwa lengo la kujifunza zaidi. Hii ni Massae TV mtazamaji, lakini pia unakumbushwa kusubscribe channel hii ili kuwa wa kwanza kupata update za matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yametrendi hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Diana Massae.